Nadhani wale sio wazee wa Yanga, labda wale ni viongozi kama unavyosema wa matawi, wamekusanyika, wameamua kutoa proposal yao, mtazamo wao juu ya Feisal. Lakini wale mimi sidhani kama wazee wa Yanga wanaweza wakatoa kauli kama ile. Ile kauli sio nzuri, ile kauli haileti picha nzuri, kwa sababu unajua brother, Azam sio timu, Azam ni group. Ndani ya group la Azam unakuta kuna Azam FC, kuna Azam Media, kuna Azam Group hiyo kama inahusika na mambo ya kuzalisha bidhaa, kuuza bidhaa, vitu kama hivyo, umeshaona. Kwa hiyo ukisema wewe eti kama mfano kama Feisal, kama ili dili wamehusika Azam watagomea kutumia baadhi ya bidhaa za Azam, hiyo inakuwa haijakaa vizuri kwenye tafsiri ya kisoka, kwa sababu Azam Group hawezi wakamtaka Feisal. Wanamtaka Feisal ya nini? Akaoke mikate? Ila ni pati ya Azam Group inayomtaka Feisal ambao ni Azam FC. Kwa hiyo ukigomea kununua bidhaa za Azam inakuwa haipendezi, kwa sababu Azam ni mgawanyiko wa mambo mengi. Kwa hiyo kama mimi sidhani kama Azam wana shida, hata kama Azam wanamtaka Feisal, ila Feisal kama mchezaji ana focus gani yeye kama mchezaji? Kwa sababu unajua brother, Feisal anataka tufanye story iwe kubwa, Yanga tukose. Yani kwa sababu unajua kama Yanga kwanzia issue ya Feisal imetokea, tumekosa kitu kinachoitwa umoja. Ukipita kwenye peji ya Yanga inavyomuongelea Feisal ni tofauti anavyomuongelea Feisal alikuwa mhamasishaji wetu Manara, ni tofauti anavyomuongelea Feisal Privadinho, Alwatan anavyomuongelea Feisal ni tofauti, mashabiki wanavyomuongelea Feisal wanatofautiana kimitazamo. Feisal mwenyewe anasema nini? Atoke tumuone Feisal anasema nini. Maana sio zimekuwa nyingi, mara sijui Feisal karudi kambini, mara Feisal ameonekana Sinza. Yani anatuchanganya kama mchezaji mkubwa. Aje aitishe presi, aongelee msimamo wake ni upi, anarudi Yanga? Au kama Feisal hawezi kuongelea, uongozi wa Yanga utoke utuambie kitue kitu kimoja kuhusu Feisal. Sio wanaongea hivi, wazee wanaongea hivi, yani inakuwa haipendezi. Afu ni issue ya mchezaji mmoja. Yanga ni kubwa kuliko mchezaji. Feisal ameikuta Yanga na kama ataondoka ataiacha Yanga iko pale pale. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni wako sahihi au wanaojiita wazee wa Yanga, lakini kwa mtazamo wangu mimi wale ni viongozi tu ambao wameamua kuwa kitu kimoja. Sidhani kama kauli yao iko vizuri. Hiyo kauli yao mimi kama mwanachama na shabiki wa Yanga mimi naikataa kauli yao ya kusema kwamba eti hawatanunua bidhaa za Azam kwa sababu wanahusishwa na Feisal kuondoka Yanga. Haijakaa vizuri kabisa kibiashara hiyo kauli. Sababu Azam, bila Azam sasa hizi ligi yetu ingekuwa bado ni ligi ndogo, lakini kupitia Azam wanarusha ligi yetu, tumefika mbali. Product za Azam brother mwenyewe unajua ni product nzuri. Sasa au kama tuambie tusitumie product za Azam kwa sababu eti ni Feisal tu ameamua kuondoka Yanga au ameshawishiwa kuondoka Yanga kwenda Azam kama inavyosadikika, inakuwa haipendezi. Yaani ni kama Simba si wapinzani wetu. Ni kwa mfano kama Simba wanavyokuwa na sponsor kama MBet kwenye jezi zao, eti inifanye mimi shabiki wa Yanga nisibet kupitia MBet kwa sababu MBet wamejiunga na Simba. Yaani itakuwa ni vigumu, au nisiende kununua pamba zangu Vunja Bei kwa sababu Vunja Bei anashirikiana na Simba. Yaani inakuwa I make sense. Kwa hiyo mimi hiyo kauli siungani nao kwamba hawatatumia bidhaa za Azam kwa sababu eti Feisal ameenda Azam. Kwangu mimi sioni kama ni kauli ambayo inaleta picha nzuri kwenye soka la Tanzania.
Lakini tuachane na kikao, ukubwa wa story ya Feisal, maana this time story ya Feisal ndio imekuwa inachukua airtime kubwa sana kunako mitandao mingi ya kijamii. Na ukubwa wa Feisal unahisi vinaendana ama ukubwa wa Feisal aliokuwa nao na story yake imekuwa ni kubwa sana inabeba Tanzania kwa sasa, unahisi ni sawa kweli?
Ni sawa, unajua brother, Feisal ni mchezaji mkubwa sasa hizi kwa level aliyofikia sasa hizi ni mchezaji mkubwa. Ukitaka kujua Feisal ni mchezaji mkubwa, tokea scenario ya Feisal imetokea imekuwa ni story kubwa sana ya kimpira. Imezima mpaka story kubwa ya mchezaji aliyekuwa wa Yanga kuhamia Simba, Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani Feisal ni mchezaji mkubwa. Hata ukizidi kufuatilia social networks za Feisal kama Instagram, tokea sakata lake limeanza inakuonyesha Feisal ni mchezaji mkubwa ukiangalia kwenye comments, kwenye followers wanavyoongezeka. Kwa sababu Feisal tokea ameposti ile barua yake ya asanteni alikuwa ana followers kama sikosei ni 725,000, lakini by that time tunavyoongea sasa hizi Feisal ana karibu 745,000. Umeshaona? Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ni mchezaji mkubwa, kwa hiyo rumors zake zinafuatiliwa kwa undani zaidi. Lakini kuhusu Feisal kwamba kuhusu sasa atuje sasa kwenye swala hili la kiuchezaji la kifootball, achana na jina kuwa kubwa, sababu jina linaweza likawa kubwa afu ukawa mchezaji tu wa kawaida. Feisal mimi Kwa mfano Feisal alivyosaini mkataba wake wa kusalia ndani ya Yanga Africa wa mkataba wa miaka 4 2020. Mkataba wake ulikuwa unamtaka Feisal klabu ya Yanga imlipe milioni 4 kwa mwezi kama mshahara. Ilikuwa ni sawa kwa sababu market value ya Feisal muda ule ilikuwa ni sawa, kwa sababu brother Feisal muda tunampa mkataba Feisal hakuwahi kutupa ubingwa wowote wa ligi, hakuwahi kutupa kombe la FA hata moja. Yaani angalau hata angetupa ngao ya jamii, lakini hakuwahi kutupa. Feisal amedumu Yanga karibu miaka 3, hakuwahi kushinda ubingwa wowote zaidi ya kufunga magoli kwenye mechi kadhaa na kutupatia tu pointi 3, lakini hakuwahi kutupa title yoyote. Kwa hiyo ilikuwa ni sawa kabisa viongozi wa Yanga kumsainisha mkataba wa miaka 4 na kumpa hiyo mshahara milioni 4, kwa sababu Feisal tulimthamini, hakutupa chochote, lakini mchezaji wa kizao ukiona anapewa mkataba wa miaka 4 ujue yuko kwenye visionary, yuko kwenye plans za team. Kwa hiyo tulimpa mkataba ule mrefu, tayari tulimheshimisha. Kwa sababu brother, hata ukiniuliza ni lini mchezaji wa Kitanzania mzawa kupewa mkataba wa miaka 4 kwenye klabu hizi za Simba na Yanga, Azam, ni ngumu brother. Kwa hiyo Feisal anatakiwa aelewe pale tulimheshimisha. Tuje sasa kwenye anavyoona sio fair kwa msaada anaotoa kwenye timu, kina Aziz Ki kulipwa hela nyingi na kina Bernard Morrison au wachezaji wa kigeni, anaona kama yeye atumthamini. Feisal anatakiwa afahamu kwamba Aziz Ki amekuja Tanzania kama MVP wa Ivory Coast. Bernard Morrison anakuja Yanga ni kama star Tanzania, hakuna mtu ambaye afahamu uwezo wa Bernard Morrison. Kwa anakuja Juma Shabani anatokea klabu kubwa kama Vita Club. Lazima alikuwa ana deserve, ni mchezaji wa kimataifa, so ana deserve kupewa hiyo pesa. Anatoka klabu kubwa, ni mchezaji mzuri. Kwa Feisal anatakiwa afahamu kwamba yeye ndiye aliyeingia mkataba na Yanga, na mpaka anasaini mkataba ni makubaliano ya pande mbili, kati ya Yanga azimwajiri na yeye kama mwajiriwa wa Yanga. Kwa yeye ndo alitakiwa ashauriane na watu ambao wanampa mkataba, akubaliane nao, aridhie, nipo tayari kuchukua kiasi fulani. Na yeye kama aliridhia na akasaini mkataba ule wa kulipwa milioni 4, yeye ndo ana makosa, sio Yanga wana makosa. Kwa hiyo mimi nashindwa kuwaelewa watu wanaolaumu uongozi wa Yanga. Yanga brother, unajua saizi Yanga ndio maana wanauza jezi, ndio maana wana bidhaa kama makava ya simu, vikombe, mataulo, miamvuli ya klabu, mabegi ya klabu. Yanga kama kampuni inatafuta faida. Sasa Yanga hawezi wakamfuata Feisal wakamwambia bwana mdogo kwa sababu ya kiwango unachokionyesha saizi tunahitajika tukuongezee mshahara. Yaani hata kama wewe ungekuwa ni bosi Yanga usingetaka hayo matumizi, ila ni Feisal alitakiwa aandike proposal. Bwana Yanga, kama nyie kama kampuni, kama mimi mfanyakazi wenu, kwa ufanisi ninaoonyesha kwenye kampuni yenu, kwa kiwango ninachokionyesha, nahitaji mniongezee mshahara, kwa sababu zimekuja ofa nyingi zinanitaka ambazo zina maslahi makubwa, zimekuja timu nyingine zina maslahi makubwa, zimeniwekea mshahara mkubwa kuliko wa kwenu, zimenipa signing fee kubwa. Kwa nyie kama wazee wangu inakuwaje? Kwa sababu Yanga ndo wanamiliki Feisal. Kwa Feisal angekuja angewaambia, angesikilizia sasa viongozi wa Yanga wanamjibu nini, ila sio yeye kurudisha milioni 120 kwenye akaunti ya klabu. Yale ni matusi kwa viongozi. Hata FIFA waruhusu, kwa sababu mkataba wake ni mpaka 2024 au kama si leo 2022, kwa sababu 2022 haijaisha bado. Unairudishia klabu pesa. FIFA washakataa. Yaani tukienda FIFA, Feisal ana makosa makubwa. Kwa Feisal nadhani mimi Yanga wasingeweza kumng'ang'ania. Kama angeona maslahi hawajataka kuongeza viongozi wa Yanga, angefanya hiyo move, angewaambia Azam waje wakae waongee na viongozi wa Yanga. Mbona mambo yanazungumzika brother? Tulishamuuza Heritier Makambo na magoli 18, ni top scorer wetu, ni top scorer namba 2 wa ligi kuu Tanzania. Anaenda Horoya ili klabu ipate hela ya kuendesha na kulipa mishahara baadhi ya nyota waliokuwa kwenye klabu. Kwa hiyo sidhani kama Feisal kwa wakati huu ambao Yanga ina kina Aziz Ki, ina kina Mauya, ina kina Aucho, ina kina Bangala, ingekuwa ngumu wao kumruhusu kwenda Azam. Ila maamuzi aliyochukua yeye ya kurudisha hela, yani ule ni utovu wa nidhamu kwa viongozi wa Yanga walivyotafsiri. Kwa hiyo Feisal anatakiwa afahamu hilo. Na hata huko anapoenda inavyosadikika wamemwahidi mshahara wa milioni 16. Mimi sidhani kama Feisal saizi ana deserve kulipwa milioni 16. Feisal anatakiwa alipwe hela nyingi zaidi ya milioni 16. Kwa sababu Azam wamempa mkataba wa miaka 3, si ndio kama inavyosemekana. Milioni 16 kwa miaka 3 ni almost milioni 400 na ushee. Feisal sio mchezaji wa kucheza miaka 3 mfululizo. Awe amepokea ameinhand hiyo inanili 400 millions, inakuwa yani bado kwa umri wake.
Ana deserve kupewa nyingi. Ila kuniambia eti ameshawishika na maslahi kwenda Azam, hapana. Feisal ange msimu so far so good, msimu hujaisha. Angecheza zile mechi 6 za group stage za CAF Confederation. Ule ndo muda scout wanakaa wanaangalia wachezaji wazuri, umeshaona? Kwa angepata, mimi naamini ofa ingekuja nje ingekuwa kubwa kuliko ya Azam. So mimi sidhani kama milioni 16 ana deserve Feisal, hapana. Ila kama yeye anaona ana deserve ni yeye, lakini anachotakiwa kufahamu ni amekosea. Feisal yeye alitakiwa alete proposal kwa viongozi wa Yanga. Mimi sidhani kama Yanga wangemng'ang'ania. Walishapita watu wengi sana Yanga wakaondoka, alafu maisha mengine yakaendelea. Kwa hiyo Feisal kama amerudi kambini atoke atuombe radhi kama anataka kusalia kuendelea kuwa Yanga. Kwa sababu saizi mashabiki wengi wa Yanga Feisal unajua ametutoka. Yaani hata akirudi uwanjani ana kazi kubwa ya kutuaminisha tena, kwa sababu mimi kama mimi Feisal sina imani naye tena. Hata sio mimi tu, hata Mwalimu Nabi sidhani kama ile winning mentality ya timu yake yuko sahihi sasa hizi kumrudisha Feisal. Kwa sababu mle ndani kuna wachezaji ambao walikuwa wanalipwa chini hata ya hiyo milioni 4 ya Feisal. Sasa hizi mentality zao nazo watataka kurise, kuonyesha viongozi wa Yanga kwamba sisi na sisi ni wakubwa, tunataka kulipwa mshahara mkubwa. Kwa Feisal alichokifanya, sidhani kama sasa hizi wakimrudisha kwenye timu Mwalimu Nabi atakubali kwenda naye kwenye system. Sidhani kwa kweli. Kwa hiyo Feisal kama asirudi nyuma, kama hiyo ofa ameshapokea aende Azam, kama hajapokea arudi aombe radhi mashabiki na wanachama wa Yanga kwa kitu alichofanya, aombe radhi viongozi wa Yanga, amekosea. Ila kusema eti kwamba tunakaa tunamuongelea Feisal, brother, mechi ya juzi tumeona pale Feisal alishakuwepo na Azam tukadraw nao 2-2. Feisal alikuwepo, tumepata ushindi wa 2-3 dhidi ya Azam. Umechezwa mpira mkubwa. Azam mwenyewe anakuambia Yanga wamecheza mpira mkubwa. Kwa mimi sidhani kama Feisal ana nafasi kubwa, ana nafasi kubwa Yanga, kwa sababu Feisal alikuwa anahitaji Yanga kuliko Yanga wanavyomhitaji Feisal. Kwa mimi hizi stories za Feisal naomba tu yani ziishe, tuwe wamoja, kwa sababu Yanga ni kubwa kuliko Feisal. Kama ameamua kwenda bwana mdogo aende, tunamtakia kila laheri, ila kama yupo aje atuombe msamaha kwa kitendo alichokifanya.
Kwa hiyo Feisal kama anarudi anaomba samahani kama mashabiki wa klabu ya Yanga ambao tayari kumpokea.
Unajua mtoto akishakosea nyumbani unamwambia 1 2 3. Kwa hiyo mistake ya mwisho inaweza ikawa ni mwalimu mzuri kwa Feisal. So si arudi tu kambini aendelee kucheza, lakini ajue sisi kama wana Yanga alitukwaza sehemu moja ya yeye kwa kitendo alichokifanya. Ila sio kusema eti kwamba akirudi tutampokea. Tutampokea kwa sababu ni mchezaji wetu, na Feisal ni mchezaji mzuri. Mara ngapi katupa pointi 3. Feisal ana umuhimu kwenye kikosi chetu, ila sio kwamba akiondoka kwenye kikosi chetu kwamba tutatetereka. Kwa hiyo arudi, tutamsamehe akiomba radhi. Pia hata akirudi asipoomba radhi, kwa sababu Yanga ndo anayemlipa, anapokea mshahara kutoka kwenye akaunti ya Yanga. Arudi aje atumikie wananchi, afanye kazi, maisha mengine yaendelee, ila amekosea.
Lakini maoni yamekuwa mengi baada ya hili kutokea, watu ambao wanaamini ya kwamba aende tu bwana, kwetu si lolote, na haya yanaongelewa baada ya kwamba amekosekana Feisal, lakini ushindi dhidi ya Azam umepatikana. Wengine wanasema kwamba Yanga bila Feisal nothing. Kwako binafsi imekaaje kauli moja kwamba tunamhitaji Feisal, tumhitaji aende?
Ndio maana nakwambia, yaani mimi naomba niwe tofauti na mtu ambaye anasema Yanga sio Feisal au wanaosema Yanga bila Feisal hakuna kitu. Feisal alikuwa Yanga miaka 3 iliyopita. Yanga hatukuwahi kushinda kombe lolote, hata unalolijua kombe lolote, yani iwe Kagame, iwe Mapinduzi, iwe Ngao ya Jamii, hatukuwahi kushinda kombe lolote. Kwa hiyo na Feisal alikuwepo. Kwa hiyo mimi sidhani kama bila Feisal Yanga hamna kitu. Feisal alishakuwepo Yanga na hakufanya chochote. Feisal aliwahitaji kina Juma Shaban, kina Jezi Moloko, kina Fiston Kalala Mayele ili yeye aweze kuwa bingwa NBC. Kwa hiyo bila Feisal sidhani kama Yanga itatetereka hata kidogo. That's why unaona kwenye Feisal alikuwa yupo na mambo yote yakaenda fresh. Na hata mechi inayokuja dhidi ya Mtibwa Feisal hata kuwepo ili yeye aweze kuwa mchezaji mkubwa.
Moja ya wachambuzi wa mpira namzungumzisha Fida Uda aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram, alisema kama ikitokea Feisal akaenda Azam FC kiwango chake kitashuka, lakini kubwa tu kwamba anafuata pesa. Lakini kumkanusha aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Azam Zaka Zakazi alisema kwamba huko nyuma palitokea na watu ambao walikwenda Azam sile wakawika. Kwako mtazamo wako upoje, ikitokea Feisal akaenda Azam atakuwa Feisal ama atadrop zaidi pale?
Kwa sababu sitapata muda mwingi wa kumwangalia, kwa sababu mimi always na focus na timu yangu, na focus na timu kubwa. Azam FC kwangu mimi Mechi ipelekwe Kirumba kwa sababu gani? Pitch yenyewe, fans wenyewe, idadi ya mashabiki. Kwa hiyo mimi sidhani kama Azam ni timu kubwa. That's why nakwambia Feisal sitaweza kumrate kama kiwango chake kimekuwa au kimepungua. Imbwa tu. Kwa hiyo Feisal, mimi ni mchezaji mzuri Feisal kama ninavyokuambia. Kwa hiyo akienda Azam kuna wachezaji wazuri kama waliokuwa Yanga, kina Akaminko, kina Bajana, kina Sopu. Na Feisal mimi namuona akienda Azam atakuwa mchezaji mzuri japokuwa sitakuwa namfuatilia kiivo. Lakini pia naweza nikamkumbusha Feisal story ya kidogo ya mtu mmoja alikuwa anaitwa Ramadhan Singano Messi. Anatoka Msimbazi anaenda Chamazi. Ndoto zake za kimpira zilikufa. Aliharakisha ile move ya zile pesa walizomwekea Azam wakati ule, lakini akuangalia kama mchezaji kwa umri wake anatakiwa atoe nini kwenye football. Alikimbilia pesa kuliko mafanikio kimpira. That's why unaona Singano saizi, nikikuuliza mwenyewe Ramadhan Singano saizi yuko wapi, huwezi ukanipa jibu la direct. Kwa hiyo namkumbusha Feisal, mbali na hayo maslahi waliomwahidi, yeye kama mchezaji wa mpira, mpira unamdai mafanikio. Kwa hiyo ajiangalie huko anapoenda, zisije zikawa kama story za Singano. Lakini kuhusu kiwango chake, uchezaji wake kwa Azam, anaweza kawa mchezaji mzuri.
Lakini wewe unaamini klabu ya Yanga walishindwa kumpa yale Feisal anaita ambayo anatarajia kuyapata kule Azam?
Yanga hatuwezi wala hatutakaa tushindwe kumpa kitu. Mshahara wa milioni 16 ni hela ndogo Yanga. Ila sasa Yanga hatukushindwa kwa sababu mkataba wa Feisal ulikuwa unamtaka Feisal alipwe milioni 4 na Yanga hawezi akamlipa milioni 16 kama anazotaka yeye, kwa sababu kimkataba alishaandika milioni 4. Angekuja tu renew mkataba, mikataba ina renew, inakuwa renew. Ulaya tunao wachezaji wanaongeza kiwango. Alexander Arnold alishaongeza kiwango, Liverpool wakarudi mezani, yeye akaomba aongezewe mshahara akaongezewa. Ila kusema kwamba sisi tunawapendelea wachezaji wengine, hapana. Kuna kipindi De Gea alikuwa analipwa mshahara mdogo kuliko Lingard na kiwango cha De Gea kilikuwa ni kikubwa. Kwa hiyo Feisal arudi aongee na viongozi wa Yanga.
Haya yote yanatokea, unahisi kwamba viongozi wa Yanga wamechelewa wapi mpaka wasingeweza kumuita Feisal Salum waweze kukaa mezani mpaka kurenew huo mkataba kiasi kwamba na yeye ajifeel kwamba anapata hela ambayo inastahili, kwa sababu akijaribu kuwatazama anafanya kazi kubwa sana akijilinganisha na Stephane Aziz Ki ambao anachukua hela nyingi kumzidi yeye. Unahisi uongozi wa Yanga kuna sehemu ambapo wamekosea?
Uongozi wa Yanga hujakosea. That's why unatekeleza makubaliano yaliyokuwa kwenye mkataba wa Feisal kumlipa milioni 4 na hizo bonus nyingine ambazo ziko kimkataba na ambazo haziko kimkataba. Brother, ndio maana nakwambia mkataba ni makubaliano baina ya pande mbili, mwajiri na mwajiriwa. Au kama si Yanga wamfuate Feisal? Yaani kwa nini wamfuate Feisal? Yanga wenyewe wanauza jezi, wanauza na bidhaa mbalimbali ili waweze kuendesha klabu. Sasa wamfuate tena Feisal kumuongezea mkataba wakati Yanga wenyewe wanapambana kutafuta vyanzo vya mapato kama hao sponsors. Kwa hiyo ni Feisal alitakiwa kwa kiwango chake ambacho anaona yeye kilikuwa ni kikubwa na watu wanamsifia wengi. Yeye ndo alitakiwa aende mezani kwa mabosi wa Yanga, bwana wazee zangu, mkataba hujaisha. Kuna moja na mbili, kutokana na kiwango changu saizi kimekuwa kikubwa, nahitaji mshahara mkubwa kwa sababu kuna maisha baada ya mpira. Viongozi wa Yanga mimi sidhani kama wangeshindwa kumsikiliza hiyo scenario, na kama wangeshindwa kumsikiliza ndo wangeweza kufanya jukumu walilolichukua kulifanya sasa wakati huu msimu wa ligi hujaisha. Kwa hiyo sidhani kama viongozi wa Yanga wana makosa sehemu yoyote. Wangekuwa watekelezi wa mkataba ambaye alisaini yeye na wao wakasaini na wakakubaliana wa milioni 4, ningesema wana makosa. Ila kwa sababu yeye alikuwa na demand kikubwa, yeye ndo alitakiwa awafate Yanga kwa sababu wanaomiliki ni Yanga na haizi akaenda sehemu yoyote kwa sheria za FIFA bila Yanga kutoa go ahead. Kwa yeye ndo alitakiwa awafate mabosi wa Yanga kwa kiwango chake alichokionyesha na anavyokuwa na jinsi amekuwa mchezaji mkubwa, awaombe kurenew mkataba, kuongeza mshahara. Lakini kusema eti kwamba viongozi wa Yanga wawafuate itakuwa ni uongo, kwa sababu viongozi wa Yanga kila siku hawalali, wanatafuta sponsors wape ili waweze kupata vyanzo vya mapato vya klabu.
Anyway, tufunge hili la Feisal. Wewe kwako kama shabiki wa Yanga, kauli yako ni ipi?
Kauli yangu ni ile ile, Feisal kama anaona ni wakati sahihi wa yeye kuondoka Yanga, kufuata maslahi yanayosemwa hayo anayodai ni kufuata huo mshahara wa milioni 16 na hiyo signing fee na hilo gari waliomwahidi sijui ni Range Rover Vogue na hiyo nyumba waliomwahidi kumjengea kwao Zanzibar. Kama anaona ni sahihi yeye aende, ila anachotakiwa kujua Yanga ilikuwa haimhitaji Feisal, ila Feisal alikuwa anahitaji Yanga zaidi kuliko Yanga wanavyomhitaji Feisal. Kwao ni yeye mwenyewe, mpira uko kwenye mahakama ya kichwa cha Feisal kuamua kwenda huko anapomhitaji au kubaki Yanga kama mchezaji mdogo ambaye anataka mafanikio kwenye mpira na vile vile ambaye anataka hayo maslahi. Kwa sababu maslahi yapo. Angecheza zile mechi 6 za group stage, angeonyesha kiwango. Huu ndo muda maskauti wanakaa kwenye hizi mechi 6 wanaangalia wachezaji wa timu mbalimbali. Kwa hiyo yeye mwenyewe kama ninavyosema, mahakama ya mpira iko kwenye kichwa chake, aamue kwenda kufuata hayo maslahi au kurudi mezani kuongea na viongozi wa Yanga au kuendelea kutumikia mkataba wake Yanga, ni yeye mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku mnaweza mkapigizana kelele, lakini huenda akili ya Feisal tayari iko Chamazi. Kwa hata kama hao viongozi wa Yanga wakijitahidi kumshawishi, still akili ya mchezaji iko Chamazi, akili ya mchezaji ipo kwenye hayo maslahi. Kwa hiyo unaweza ukamrudisha kwenye kikosi sawa, kwa kutumia busara, ukatumia pesa, lakini kama akili iko Chamazi itaharibu hata mentality ya wachezaji wengine wa Yanga. Kwa kama yeye anaona ni sahihi kwenda hiyo timu inayomhitaji professional wa kulipwa, umecheza klabu mbalimbali, umefanikiwa nini kupata kwenye mpira? Nyuma ya mpira investment zako ziko wapi? Kwa hiyo ni yeye mwenyewe akae, mwisho wa siku yeye ndo atatoa decision, yeye ndo decision maker wa mwisho kwenye mpira wake. Kwa hiyo yeye ndo anajibu sahihi na ana decision sahihi za mpira wake, unaenda wapi, utaishia wapi na nini kinamdai kwenye soka.